Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na kwa sababu ni documentary imeshatengenezwa, kwa wale ambao mmo ndani ya magrupu ya WhatsApp ya BAKWATA mtaiona. Tuliamua tusiiachie kwanza mpaka uzinduzi hapa ufanyike, lakini baada ya dakika 2 mtaiona yote kwenye simu zenu. Na yule ambaye hana WhatsApp basi iwe darsa kwake kwamba kwa dunia ya sasa kuwa na WhatsApp sio jambo la anasa, ni kifaa cha kazi. Narudia tena, nagombana sana na mashehe zangu wa kata, maimamu, kuwa na simu ya smartphone kwa zama hizi sio anasa, ni kifaa cha kazi. Kwa ni imani yangu nyote mnayo. Wangapi mna smartphone? Nyanyueni mikono. Basi wote mtapata, na kama haumo ndani ya magrupu yetu tuleta namba yako tutakuunga na wewe ishare kwa watu hii taarifa ishare kwa watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania imekuwa ni ada yetu. Kila mwaka tunafanya uzinduzi wa kimkoa baada ya taifa kuwa wameitangaza. Na mwaka huu mtakumbuka hata taifa mara nyingi uzinduzi wa kuhamasisha hija huwa unafanywa siku ya Idi au Ramadhani ikiingia. Mwaka huu kama alivyosema mkurugenzi ni tofauti. Mwaka huu mamlaka ya Saudi Arabia imeelekeza kwamba mpaka tarehe 15 Shaabani kila anayetaka kwenda Maka awe amekwisha jisajili na kalipa. Kwa yale mazoea kwamba hata mwezi wa Ramadhani nitajiandikisha, ukifanya hivyo umechelewa. Kwa tarehe za kizungu ama miladia itakuwa ni Februari 25. Yaani mwezi wa pili tarehe 25 ni mwisho kila mtu awe amejisajili. Na aibu tulionayo Mheshimiwa mgeni rasmi, Watanzania tunapewa nafasi ya watu 25,000 kama sikukosea. Yaani kila nchi inapewa idadi ipeleke mahujaji wangapi? Tanzania tunapeleka waziri 3,500. Kwa hiyo kuna 20,000, yani iko zama, iko wakati wa Saudia watakaa watasema hawa tunawanyima wa Nigeria, tunawanyima wa Indonesia, tuwapunguzie hawa wa Tanzania. Kwa baraza lenu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limeamua kwa sababu muda umesogezwa kuhamasisha hija, na sisi tuanze kuwahamasisha watu wetu mapema, waumini wetu mapema. Sisi kwa Mungu leo wana Mwanza tumenawa, tunasema ala kad balaghtu, Mungu tumefikisha. Sasa jukumu lenu viongozi, mashehe wa wilaya mko hapa, mashehe wa kata mko hapa. Hivi jamani, kila shekhe wa wilaya akijaliwa kupeleka hujaji huyu, yani akamhamasisha, yani katika Waislamu wa wilaya yake akapata hujaji mmoja tu, kwa Tanzania yenye wilaya zaidi ya 160, BAKWATA itakuwa inapeleka mahujaji 160 kila mwaka. Lakini maalasafu shadidi, wilaya nzima inaweza ikapita haina mwakilishi anayewakilisha kwenye mkutano wa dunia. Mungu aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Huo ndio mkutano wa dunia. Inatakiwa kila mji uwe na mwakilishi kwenye ule mkutano. Na hakuna raha ndugu zangu kama kwenda hija ukiwa una nguvu. Habari ya kwenda hija umezeeka, mimi ngoja nisubiri subiri, huwezi kuwa na raha. Na kuna mtu mmoja anasema hivi, mbona huyu ameshaenda Maka, badala ya kutuombea na sisi twende, anataka yeye. Nataka niwaambieni, hakuna mwenye hamu ya hija kama aliyokwisha hiji. Chukua hiyo kanuni, hakuna mwenye hamu ya hija kama yule aliyokwisha hiji. Na Mtume anasema yote aliyohiji, ikifika msimu wa hija, moyo wake, nafsi yake huwa inarudirudi Madina, kama vile nyoka anavyokimbizwa mara zote huwa anakimbia kwenye shimo lake.
Yaani aliyokwisha hiji, ikifika msimu wa hija yeye huwa ni mgonjwa. Anawaza, anajua sisi wako hapa, wako hapa, sisi watu wametaniana, wamefurahi, wamecheka. Yaani anaona ile picha yote, anaugua. Kwa hiyo ndugu zangu, BAKWATA mkoa wa Mwanza tunatumia nafasi hii na tunamwomba mgeni wetu atuzindulie hamasa, atuzindulie shajaa, kwa sababu kuna shida nyingine ya viongozi wa BAKWATA kuto kujiamini. Misikiti yetu ndio inatumika kuzihamasishia taasisi zingine. Misikiti ya BAKWATA. Na mtu anasimama pale anasema, BAKWATA hawana kitu bwana. BAKWATA ulaji tu. Wanapiga hela tu. Yaani wewe mwenyewe BAKWATA unaitukana BAKWATA. Leo nilikuwa nimemuomba dada yangu Dezi binti Suleiman na shangazi, walikuwa nimewaomba waje hapa. Na wenyewe wangewapa nafasi waseme. Sasa kuna mtu anataka kusema oh BAKWATA, yani nataka niseme hivi kwa lugha kama sababu mimi ni kiongozi, nasema BAKWATA ni miongoni mwa taasisi zinazowapeleka mahujaji kwa njia bora zaidi. Aliposema Sheikh Suleiman sio uongo. Huyo siogopi kumtaja, Sheikh Hamis Almasi huyo hapa. Si kadhi wetu. Tumekutana haram. Yeye ndo ananiambia mimi, bana, sisi tunaambiwa twende tukaswali turudi nyumbani. Tukaswali turudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini kaka? Sasa hawa wanatuambia Maka kwamba ukiswali pale Maka unapata thawabu laki. Au mambo mengine ya ziara ya nini haya? Mimi ndo nilifanya juhudi ya kumchukua Sheikh Hamisi sasa kumpeleka hata kule BR Ali, Masjid Aisha kule. Mpaka nikana yani naona huruma. Namtaja kwa sababu ni kaka yangu, sio vibaya. Namtaja kwa sababu ni kaka yangu, najivunia naye. Lakini watu wa aina hiyo wako wengi mpaka unawahurumia. Yaani mtu anaenda Maka anarudi kama wewe tu. Hana anachokijua. Mahujaji wanaokwenda na BAKWATA wanafurahi. Kwanza semina. Mnapewa semina, alafu ona raha yenyewe, mnaenda na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Wewe una bahati iliyoje. Lakini achilia mbali hilo, mkifika Maka kwanza kabla ya chochote mnaenda kufanya umra, hija ndogo. Kwenda zenu pale mnapelekwa, mnaongozwa vizuri. Hija wakati mwingine kuishika Al-Kaaba huwa sio mchezo. Kuishika ile Al-Kaaba kama mnavyoona yenyewe imeitwa tawafu, wakati mwingine ile ya mwisho inaitwa tawafu al-ifadha. Ifadha maana yake mafuriko. Yaani ukiwa unaingia msikitini hivi Maka, wakati mwingine unaona watu wanavyocheza pale, unaweza ukahisi ni maji. Sasa unatakiwa uwe na mtaalamu anayeweza kupenya mpaka uhakikishe umeishika Al-Kaaba. Anawapeleka mpaka mnaitika, mpaka mnakwenda mnafika makamu Ibrahim, ambayo Mwenyezi Mungu anasema man dakhalahu kana amina, mwenye kufika makamu Ibrahim amesalimika. Mnafika mnaonyeshwa nyayo za Nabii Ibrahim aliposimama hivi, nyayo zikabaki, mnaambiwa ndo hapa, swali rakaa mbili. Mnatoka hapo mnapelekwa Biru Zamzam, mahala ambapo Nabiullah Ismail alipokuwa analia na saga miguu, maji yakatoka, maji ya Zamzam. Mama yake Hajra akawa anasema zimzim zimzim, kusanyika kusanyika, yale maji mpaka leo yanatoka. Mtume anasema mau Zamzam limashuri balaha, maji ya Zamzam ni kwa namna utakavyoyanywa, kwa nia utakayoyanywea. Unatoka hapo mnapelekwa sehemu inaitwa Safa wal Marwa. Mungu anasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah faman hajja albaita au i'tamara fala junaha. Mnakwenda Safa, mnacheza, mnakwenda Safa, narudi Marwa, mkifika katikati mnakimbia kidogo matiti, mnamaliza, mnakwenda zenu kunyoa. Zile siku mbili tatu mnazokaa pale Maka mnafanya ziara. Maka kuna ziara kada kede kede. Miongoni mwao mnaenda kuzuru mahali alipozaliwa Bwana Mtume. Mnaenda kuona nyumba aliyozaliwa Mtume. Mnaenda kuona wanasema sehemu ya TV ya kwanza duniani. Mnaenda kuona mlima unaitwa Jabal Abi Qubaisi. Mtume alipotoka Isra wal Miraji akapigwa maswali kwa sababu ilikuwa ni mara moja, akaanza kurudia rudia. Mungu akaileta picha ya Baitul Maqdis mpaka kwenye mlima wa Jabal Abi Qubaisi. Mtume akawa anauangalia, anaeleza, mnaonyeshwa bwana mlima wenyewe ndio huu. Lakini hiyo mpaka usafiri na watu wenye nia njema.
Unaweza vile wanaweza bid'a bid'a, hiyo haina maana, sio kilichotuleta hicho. Sheikh, twende haji haji haji, twende twende, sio kilichotuleta. Hayo yote ya nini bwana? Mnapelekwa, mnaenda kuona msikiti unaitwa Masjidul Jinni, msikiti ambao imeshuka qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab. Mnaambiwa msikiti wenyewe ndio huu. Mbele kidogo unapelekwa, na hiyo sio kila mtu anajua. Mnapelekwa sehemu nyingine, mnaambiwa huu unaitwa Masjidu Shajara. Huu ndio mti ambao ulipotea mambo ya ubishi ubishi, ulikuja ukamsujudia Bwana Mtume Muhammad. Hapa ukajengwa msikiti, kuna alama pale ya msikiti. Lazima uwe na watu wanaweza kukuongoza kwenye hayo. Mkiwa Maka mnapelekwa kabisa kwenda Arafa, mnaenda Muzdalifa kabla ya siku za Hija, kabla ya tarehe 8, BAKWATA inawafanyia hayo. Sasa kuna taasisi zingine hazifanyi hivyo. Ndio tunawahamasisha watu. Hatusemi watu tuende BAKWATA, lakini tunasaidiana kazi, na BAKWATA ni wakongwe kwenye jambo hili. Lakini yule anayeseti BAKWATA hamna kitu, huyu anajipotezea muda. Hakuna watu wanaofanya vizuri kama BAKWATA. Sikwambii ukifika Madina, mahujaji wanapelekwa Madina. Unajua katika mji ambao una vitu vya peponi ni Madina. Yaani ukitaka kujua peponi kuna nini, vitu vyo viko Madina. Ukifika Madina mnaambiwa watoto kwa mzuri kwanza Sayyidul Anam, Nabiyul Mukhtar, Almabu'uthu rahmatan lil anam, Sayyiduna wa Maulana Muhammad ibn Abdullah. Mnaingia pale katika mlango unaitwa Babu Salam. Afu unamwambia salamu alayka ya Rasulullah. Unafika unaambia bwana, hilo hapo kuba, hilo hapo, hilo dude unaona la kubwa la dhahabu, hilo tundu ndo kazikwa mtume hapo, hapo kazikwa Sayyidina Bakari, hapo kazikwa Sayyidina Umar. Wanasema anayepita mahala pale, yoyote anayepita pale huwa lazima alie. Na kipimo cha imani jipime ukipita pale. Yaani kama ukilia jua wewe ni nunda. Kwa sababu huwa hujui machozi yanatoka wapi. Utasikia unasisimka tu, machozi yanamwagika. Maka wakati mwingine unajiuliza, mimi Hasani Kabeke nazaliwa Kabondo, leo nimefika hapa, machozi yanakutoka. Hapa ndio amelala yule mwanaume, bwana wa mabwana. Mimi kila siku naita ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi, machozi yanakutoka, utadhani yani unakuwa kama mwendo wazimu hivi. Sasa sikwambii hiyo, ingia Raudhatu Sharif, mahala ambapo Mtume anasema baina baiti wa mimbari raudha min riyadhul janna. Namkumbuka Mzee Ngonyoki, Mungu amrehemu. Anaambia hivi, mimi nitaweza kuingia Raudha? Maana eneo lenyewe ni dogo, Raudha ukubwa wake ni kama kutoka kwenye mlango mpaka pale mwisho, na kila mtu anataka aingie. Mtume anasema mwenye kuswali hapo rakaa mbili akiomba dua kila kitu atapata. Sasa kila mtu anataka kuingia pale. Sasa ukiingia pale, tumeingia na Mzee Ngonyoke, nilimuona tu, nilimwambia mzee, mzee angalia chini. Alipoangalia akaona kijani. Maana msikiti wa Madina wote misala mekundu, ila pale Raudha misala ni ya kijani. Alivyoingia Mzee Ngonyoke pale alianguka mpaka chini. Puu! Ya Allah! Nikamwambia mzee hapa sio kupiga kelele swali. Sasa niache bwana. Ananiambia mimi kweli nimefika hapa. Machozi yanamtoka. Sio jambo la mchezo. Unaenda pale unaswali rakaa mbili. Na ukiwa mle ile Raudha na yenyewe ina sayansi yake. Au pale unapopita kwa mtume kuna sayansi yake. Lazima uwe na mtu anayejua. Kuna eneo pale unaambiwa hapa ndo alikuwa anapita Jibril kuja chumbani kwa mtume kwa Bi Aisha. So kila shehe anajua. Sio kila shekhe anajua. Pale pale ndani kwenye Raudha kuna eneo ambalo hapo utaambiwa hapa ndio mswala wa tahajjud ya mtume. Hapa ni nyumbani kwa Bi Aisha, kwa Bi Fatima. Mtume alikuwa anatoka nyumbani kwake anakuja kuswali kwa mwanaye hapa. Ni wapi? Lazima uwe na watu wenye kujua. Mswaleni mtume. Kwa hiyo Maka, Madina kuna vitu kama hivyo. Madina unaweza utapelekwa Baqi'ul Jannatul Baqi, sehemu ambayo amezikwa maswahaba zaidi ya 10,000. Amezikwa Sayyidina Uthman ibn Affan, kazikwa Halima Saadia, kazikwa Uthman ibn Maz'uni, kazikwa shangazi zake na mtume kina Atika, kina Safia, wamezikwa watoto wa mtume, amezikwa Ibrahim bin Muhammadi. Na umo unaenda kupata baraka kuona kaburi ya Imam Maliki, Imamu Darul Hijra. Na mtume asema kwanza ni haramu Muislamu kuomba kifo, lakini mtume ameruhusu. Ukiwa Madina unaruhusiwa.
Mtume anasema ukiwa man arada an yamuta bil Madina falyamut. Mtume anasema mwenye kutaka kufia Madina afe, kwa sababu mimi Mtume Muhammad nachukua shafaa yake. Unaenda kuona Baqi, inaitwa janna, yani pale Baqi ni peponi, unafanikiwa kukanyaga peponi. Lakini utaenda kuona Jabal Uhudi, unapelekwa Uhudi, mlima wa Uhudi, mlima ambao Mtume anasema Jabal Uhudi yuhibbuna wa nuhibbuhu, mlima wa Uhudi unatupenda na sisi tunaupenda. Mlima wa Uhudi, wakati vita vya Uhudi unapelekwa eneo ambalo ulipasuka, Mtume akapita, na hilo eneo linanukia miski ya Mtume mpaka leo. Ukibahatika kwenda na mimi nitakupeleka. Linanukia, yani ukifika pale miski ya Mtume mpaka leo. Ukisema oh, hiyo utajua kila kitu. Mimi na vitabu hivi kitu kinaitwa Madina Munawwara. Humu kuna kila kitu cha Madina. Hii inaitwa Makka, tarehe Makka, ila kila kitu cha Makka. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapowahamasisha muhiji kupitia BAKWATA ni pamoja na kutekeleza ibada yenu kwa uhakika, kwa sababu mafundisho kule Maka wakati mwingine watu wanaambiwa hamna hata dua ya pamoja, tukishafika hapa kila mtu aombe dua yake. Jamani, kuna watu hata kulu Allah wenyewe kusoma ni shida. Hiyo dua yake mtu ataiweza? Sasa kule Maka mtaambiwa hapa omba hivi, hapa mkiwa na BAKWATA. Lakini kwa hiyo nisitumie maneno mengi, niseme tu kwamba leo tumemuomba mgeni rasmi aje atuzindulie matangazo ya hija. Ombi langu kwa mashekhe wa wilaya, nimemuomba idara ya tablighi na dawa ifanye kazi sasa, ipite wilaya zote saba. JUAKITA, fanyeni kazi kuhamasisha Waislamu wahiji kupitia BAKWATA wapate salama. Mashehe wa kata, toeni hutuba maalum misikitini kuhamasisha watu. UWAMA mko hapa, umoja wa walimu wa madrasa, nendeni mkahamasishe watu hija, wahiji kupitia BAKWATA. Maneno maneno, hija BAKWATA, si uliibiwa pasipoti, ukituma hela zinaibiwa, zinaibiwa. Dunia leo kuna unaweka hela kwenye akaunti. Hivi ukishaweka hela kwenye akaunti, huyo anayechukua hataonekana? Yaani ukishaweka hela kwenye akaunti, anayekwenda kuichukua anaonekana haonekani? Sasa tunagombania nini na tunatukana kwa vipi? Tunatukanana kwa nini? Tuende tu tukachukue statement ya benki. Mambo mengine yakipuuzwa watu tusihangaike nayo. Muhimu tuwahamasishe watu wetu wapite kwenye njia salama. Na leo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepata ujumbe hapa, naambiwa kuna mtu hapa hapa kahamasika. Anasema anataka ajiandikishe kusafiri na BAKWATA. Takbir. Labbaik Allahumma labbaik. Tia nia moyoni, ya Rabbi, labda niwe mimi. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kiongozi wetu, okay. Kiongozi wetu nataka nimkaribishe yule aliyehamasika. Sisi leo tunamheshimu sana na tutamfanyia dua maalum hapa ili Mwenyezi Mungu ambarikie na amkinge na kila shari, amkinge na kila fitna, amkinge na kila hasadi, kwa sababu yeye kaikamilisha maana ya uzinduzi. Kama ni mmoja, kama ni wawili, form tunazo hapa, tutakuita mbele ya mgeni rasmi uje walau uandike jina lako au uandikiwe jina lako mbele ya mgeni rasmi kuthibitisha kwamba uko tayari na wewe safari hii kuwa katika dhuyufur Rahman. Unajua ukienda hija, moja ya heshima unayoipata duniani, kipindi chote utachokuwa haji, wewe unakuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu. Na utapokuwa Madina unakuwa mgeni wa Mtume Muhammad. Ndio maana Mtume anasema man hajja walam yazuruni faqad jafani, mwenye kuhiji alafu akuja kunitembelea Madina akanizuru, huyo mtu kanitenga. Na Mtume anasema swalla sallama, mtu aliyepata fedha akafikia kiwango cha kwenda hija mpaka zikamuishia hakwenda hija, Mtume anasema huyo la maharumu, akifa amenyimwa pepo.
Kuna watu wameshamiliki mpaka milioni 20 30, hamtaki kwenda Maka. Mnafikiri zenu. Sasa ukidondoka mzee wa kazi, tumwombe Mungu atusamehe madhambi yetu. Sasa naomba tutulie, nimlete kwenu mgeni wetu wa heshima ili aje azungumze na sisi. Baada yake yeye atafanya kazi mbili, atashuhudia wale walio tayari kwa ibada ya hija mwaka huu, halafu kwanza atatuzindulia, akishazindua pia atashuhudia wale walio tayari, na baada ya hapo sasa maiki itaenda kwa mwenyekiti kutoa shukurani, na baada ya hapo tutaomba dua, tutakimbilia kwenye swala ili tuweze kuswali. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba sasa tuwe watulivu ili mgeni wetu rasmi aongee na sisi kwa heshima na taadhima. Sheikh Ali Mambile, kwa niaba ya katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, tunaukaribisha kwa moyo mkunjufu. Na hapa niseme kitu kimoja. Asije akatokea mtu akasema, oh, kwa nini umealika CCM? Maana unajua sio Waislamu kila kitu ni kuuliza uliza, kila mtu aingia motoni. Nataka niwaambieni, hakuna dude kubwa hapa Tanzania kuliko kitu kinachoitwa Chama cha Mapinduzi. Hakuna. Hiyo serikali yenyewe ni inaitwa serikali ya nani? Ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tumemuita baba yao, ndio mgeni rasmi hapa. Maana tuka, oh, Sheikh, unajua sisi Waislamu, sisi mashehe, na hakuna chama tunachokikataa, vyote vyama vyetu, lakini tumemwalika mwenye dola aje awe mgeni rasmi. Kuna ubaya gani? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Labbaik Allahumma labbaik. Paza sauti yako. Labbaik Allahumma labbaik. Tia nia moyoni. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.